Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatu wassalamu ala habibihi almustafa wa ala alihi wa sahabatihi uli alwafa, amma ba'd. Leo tumekutana tena kwenye kipindi chetu cha Ongeza Ufahamu Wako kupitia maswali na majibu. Lakini kabla hatujaanza kipindi, tunapenda kuwakumbusha bado tunahitaji michango yenu kwa ajili ya kuchangia vyombo. Nilieleza kwamba tunahitaji vyombo kwa sababu vyombo tunavyorikodia havina ubora na pia tunataka tuende kwenye stage ambayo tumeshaieleza. Nimeona nitamke na michango yenu ambayo mmetuchangia mpaka leo tarehe 3 mwezi wa 10 2020, michango yote imefika 1,992,800 tu. Kwa bado tunahitaji. Baada ya hapo tunaingia kwenye kipindi cha Ongeza Ufahamu Wako kupitia maswali na majibu. Na tulieleza kwamba tunapozungumzia haya masala ni kukupa wewe changamoto ili utafute upana wake zaidi, kwa sababu haya masala yana upana zaidi. Kwa sisi tunatoa kama maswali na majibu kwenye kipindi chetu hiki ili uendelee kutafuta mlolongo. Swali la kwanza, taja jina la mtu ambaye alikuwa anaweza kuishi bila kula wala kunywa kwa sababu ya kuhofu kukata dhikri ya Mwenyezi Mungu. Taja jina la mtu ambaye alikuwa anaweza kukaa muda wa siku kadhaa bila kula wala kunywa kwa sababu ya kuhofu kukata dhikri ya Mwenyezi Mungu. Yaani alikuwa ana hofu kwamba ule muda wa kula ule unampotezea. Huyo mtu alikuwa ni nani? Allahu Akbar. Sisi tunapuuza, unasikia dhana inaadhiniwa wala una habari. Yaani mtu mpaka inafikia mahala ule muda wa kula anaona utampotezea. Kama Saidina Ali mfano, Saidina Ali mfano wake alimwambia Bi Fatma mkewe radhiallahu anha baradhahu anhuma kwamba ukipika chakula pika chakula laini teketeke, kwa sababu nimegundua mimi nyama zinanipa shida kwenye dhikri. Yaani anasema Saidina Ali anasema mimi kula nyama kuitafuna mpaka kuifika kuimeza inanipotezea dhikri 50. Allah, wewe na mimi umeshajipangia muda kwamba kunywa juisi yako hiyo ya glasi kubwa inapotezea kiasi gani? Hatujasema ni haramu kula, lakini sisi tunachukua muda mwingi sana kula kuliko muda wa dhikri. Sasa huyo mtu ambaye alikuwa anaweza kukaa muda, yani anaona ladha kwenye dhikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mpaka muda wa kula unapita, sasa nitakula baadaye. Subhanallah, subhanallah. Anaenda kwenye kazi zake ni dhikri. Huyo mtu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Ali ibn Sahali. Alikuwa anaitwa Ali ibn Sahali. Ukitaka kusoma tafuta kitabu Al-Bidayah wa Nihaya. An-Nihaya, Al-Bidayah wa Nihaya, utakuta habari zake zimeelezwa. Na huyu kwa uchamungu wake alifikia mahala akawaambia watu, mimi nitakufa tofauti na wanavyokufa watu wengine. Wakamwambia utakufaje? Akasema mimi nitaitwa jina langu Ali bin Sa'id, alafu nitaitika labbaik, nikiitika labbaik roho itakuwa imetoka. Na kweli siku moja amekaa akamsikia labbaik na roho imetoka. Akasema hivi ndivyo alivyotabiri. Wacha Mungu anajua. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, nitajie sifa tano za maneno matamu yanayotamkwa. Au niliulize, ni zipi sifa tano za maneno matamu yanayotamkwa? Kwa sababu kuna maneno yanaweza kuandikwa, kuna maneno yanaweza kuashiriwa. Maana kuashiria pia ni maneno, na kuna maneno. Sasa tunazungumzia maneno ya kutamka kama haya. Sifa tano, ni zipi sifa tano za maneno matamu? Sasa Sungusungu za anatingiza mjini, maneno nayo yana sifa. Maneno matamu yana sifa tano.
Na kutajia kwanza asidq, ukweli. Maneno matamu yana sifa ya kuwa ni kweli. Ukisema uongo, hata kama tunasema tupe ubuyu, tupe unyunyu, tupe nini si nini, hayo sio matamu hayo. Utesi sio matamu hayo. Kwanza asidq, sifa za maneno, sifa tano za maneno matamu yanayotamka, kwanza ni ukweli, alafu alinu, alafu ulaini. Neno liwe na ulaini. Tutakuja kutamka hiyo mada, faida za maneno laini. Mwenyezi Mungu alimwambia Subhanahu wa Ta'ala Musa na Haruna alayhi salam, akaambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layina, nendeni kwa Firauni, amevuka mipaka yule, kwa sababu kajiita Mungu, lakini nendeni mkwambie faqula lahu qawlan layina, nendeni mkwambie maneno laini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabiullahi Musa na Haruna mwambie maneno laini, ni sifa katika sifa ya maneno matamu. Ya kwanza ni ukweli, ya pili ni laini. Ya tatu ni herufi chache zenye maana mengi. Herufi chache zenye maana mengi, yani maneno machache yenye maana pana. Sisi leo hatuna maneno matamu kwa sababu unaongea maneno mengi ndio watu wanakuelewa, lakini maneno matamu huwa yanakuwa ni machache lakini yenye maana pana zaidi. Nun na Mwenyezi Mungu, nuni tu, hiyo nuni peke yake tu na tafsiri hiyo nuni tu, alif lam mim, hiyo tu, herufi chache zenye maana pana. Hiyo ni sifa ya tatu katika sifa ya maneno matamu. Halafu muwafaqatu sahibihi, yawe yameafikiana na mlengwa, yawe maneno hayo yameafikiana na mlengwa, sababu kuna maneno yanaweza kuwa maneno ukatamka kumbe mimi hayanihusu wala Sheikh Mansur wala mtu yote. Yawe unayemwambia ndio yanamuhusu, yawe ni ya kweli, yawe laini, alafu yawe na herufi chache maana mengi, halafu yamuhusu mtu, halafu muwafaqatul mahali, yawe yanafikiana na maeneo hayo. Maelezo unayoeleza ndio maeneo yake. Usiondoke ukenda ba fattaqullaha ya ulil albab, ba fattaqullah. Hayo maneno yamekosa sifa mahala pake. Unataka umwambie mmeo amekukosea, unaenda kumwambia wakati wa kula, hapo ndio mahala pake eh? Unataka mtoto umwadhibu, unamwadhibu mtoto usiku wakati wa kulala, ndio wakati wake huo? Hapana. Kwa hiyo ni zipi sifa tano zenye maneno yanayotamkwa matamu? Sifa zake ndizo nimekutajia. Ongeza ufahamu wako kupitia maswali na majibu. Swali la tatu, ni watu gani ambao huhesabiwa wehu wakiwa na akili timamu? Ni watu gani huhesabiwa wehu wakiwa na akili timamu? Yaani una akili kabisa timamu, lakini unahesabiwa mwehu. Watu hao ni watu watatu. Kwanza, al-ghadban, mtu alioghadhibika sana, huyo ni mwehu huyo, hata kama ana akili. Nitakutajia na kitabu. Alafu wasukuranu, na mlevi. Kimwona mtu mlevi shekhe, hata kama anaweza kuendesha gari, mwehu huyo, tahadhari naye. Halafu watatu, alghiran, mtu ambaye ana wivu sana. Yaani kuna watu wana wivu, simu ya mkewe ikiita tu, nani huyo? Hata mkeo hajapokea unauliza nani bana wewe vipi? Huyo mtu ambaye ana wivu uliopindukia huyo hazimo. Hilo ni swali la tatu. Ni watu gani wenye akili timamu lakini kuhesabiwa kuwa ni wehu? Ni mtu ambaye ameghadhibika sana. Mtu anapokuwa ana hasira sana, mwache amalize hasira yake. Wakati wa akili yake huwa ni mwehu na mlevi na mtu mwenye wivu sana. Yani mkeo Sheikh, hata sokoni unafuata nyuma, maana kuna watu wengine mpaka anampata mkeo sio atapita, simempa ruhusa mwenyewe au utakuwa huna akili Sheikh. Angalia Uyunul Akhbari juzu la pili. Habari hizo angalia Uyunul Akhbar juzu la pili.
Ni kitabu cha Ibn Qutayba, utakuta habari hizi zipo. Hilo ni swali la tatu. Swali la nne, ni wakati gani ambao adabu huwa ni shari kuliko kuikosa? Ni wakati gani ambao adabu huwa ni shari kuliko kuikosa? Unajua mtu anatakiwa na adabu, lakini kuna wakati ambao adabu huwa ni shari, bora uwe huna kabisa. Ni wakati gani adabu huwa inahesabiwa kuwa ni shari kuliko kuikosa? Ni wakati gani adabu huwa ni shari kuliko kuikosa? Wakati akili ya mtu itakapokuwa haimuongozi kwenye kheri. Wakati akili ya mtu haimuongozi kwenye kheri, yani mtu hawezi kujizuia na madhambi, huyo mtu hata kama ana adabu, adabu yake ni ya shari, bora hata ikose. Angalia Uyunul Akhbari hiyo hiyo, juzu la pili hilo, ili swali utalikuta hapo hapo, utalikuta. Swali la tano, taja ndege ambaye ana sauti nzuri kuliko ndege wa aina yoyote, lakini kila mwezi huwa anapata kifafa. Tumezungumza kule nyuma, mtakumbuka kule video ya Said bin Amir, anapata akili inamtoka kila mwezi mara moja. Sasa na kuna ndege, niambie ni ndege gani ambaye ana sauti nzuri kuliko ndege wa aina yoyote? Kuna ndege ambaye ana sauti nzuri sana kuliko ndege yoyote ambayo umepata kumsikia, lakini kila mwezi anaanguka kifafa. Ndege huyu anaitwa Alwarashanu. Alwarashanu, huyu ni ndege wa ajabu kabisa, ni ndege wa ajabu Alwarashanu. Huwa anaanguka kifafa. Kwa nini anaanguka kifafa? Huyu ndege huwa anamhofu Mungu, yaani huwa anamhofu Mungu mpaka ile hofu yake yani inapanda mpaka na mimi na wewe vipi tunamhofu Mungu? Na hofu yetu inatufikisha wapi? Alwarashanu ametajwa kwenye vitabu vingi tu vya wanyama na ndege, utamkuta ametajwa huyu Alwarashanu. Ni ndege wa ajabu kabisa. Huyu ndege huwa akiimba anasema lidu lilmauti wabnu lilkharab, yani anatuambia sisi zaeni zaaneni, lakini mwisho wenu mkikufa tu, jengeni mtaviacha vitabomoka tu. Subhanallah, anatoa mawaidha, anaitwa Alwarasha. Swala tano. Swala sita, ni sahaba gani ambaye aliugua zaidi ya miaka 30 kitandani, wakawa malaika wanaenda kumtembelea nyumbani kwake, wanatoa salamu, watu wa nyumbani kwake mpaka salamu wanaisikia. Ni sahaba gani huyo? Ni sahaba gani ambaye aliugua miaka 30 kitandani, tena naugua tumbo tu, miaka 30 kitandani, subhanallah. Lakini hata siku moja hakuacha ibada, hakuacha kumtegemea Mwenyezi Mungu, mpaka Mwenyezi Mungu akampenda huyo sahaba, akawa anampelekea malaika kwenda kumsalimia, na wakifika nyumbani wanatoa salamu alaikum, watu wote wanasikia hiyo salamu, lakini hawamuoni mtu. Ni sahaba gani huyo? Ni Imrana ibni Hasid, au wengine anasema Imrana ibni Husayn. Imrana bin Hasid ni sahaba ambaye aliugua zaidi ya miaka 30 akiwa yuko kitandani. Allahu akbar. Na huyu sahaba huyu alipata kujua siku atakayokufa na saa atakayokufa na mlango malakul maut atakayopitia, alipata kujua, na akaambia msikae hapo siku kadhaa siku kadhaa hapo hapo ndipo malakul maut ataingia kuja kumtoa roho yangu. Subhanallah. Jamani, tumche Mwenyezi Mungu, tumche Mungu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Hilo ni swali la sita. Swali la saba, ni tajiri gani ambaye alikuwa na mali mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja jina lake kwenye Qur'ani? Allah. Tajiri ambaye alikuwa na mali hasa, Mwenyezi Mungu akamtaja huyo sahaba. Subhanallah. Ni mtu gani alikuwa na mali mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja kwenye Qur'ani? Sio sahaba, ni mtu. Mtu huyo mimi naomba nisimtaje jina, Isipokuwa nitaje aya Suratul Qasas aya ya 76. Jibu utakuwa nalo. Suratul Qasas aya ya 76, yani sura ya historia. Kamsome huyo. Sasa utashangaa, huyu mtu hakuwa Muislamu, lakini Mwenyezi Mungu alimtaja jina na utaji wake akautaja. Kwani hawakutaja wengine? Huo ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuko sawa. Ukiwa huku ndio sifa yako, atakupa sifa vile vile ulivyokuwa. Hilo ni swali la saba. Swali la nane, maasi gani waliokuwa wakiyafanya ashabu Shuaib? Maasi ambao ni maasi gani ambao yaliwaangamiza ashabu Shuaib? Ni maasi gani? Jibu lake tatfiful kail wal mizan. Tatfiful kail wal mizan ni kupunguza kilo na mizani, ni kupunguza vipimo na mizani. Hapa nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Maana nikisema tupunguza kilo na mizani, watu wanaweza wakaona hawaelewi, lakini kupunguza vipimo na mizani. Kuna mtu mwingine mzani wake uko sawa, uko sawa kabisa, lakini anavyopima shekha anakuibia, ile jinsi anavyopima anakuibia, lakini mzani na jiwe viko sawa. Na kuna mtu mwingine anapunguza vipimo, yani anapunguza mzani, lakini kupima anapima, unaona amepima sawa, kumbe mzani wake hauko sawa. Hiyo walikuwa Nabii Shuaibu, waliadhibiwa watu wake kwa kupunguza kilo na mizani, au kupunguza vipimo na mizani, kupunguza kilo na vipimo. Na sisi tukaambiwa wailu lilmutaffifina. Swali la 8 la swali la 9, Nabii Zakaria alayhi salam. Nabii Zakaria alayhi salam aliishi nchi gani? Nabii Zakaria aliishi nchi gani? Nabii Zakaria aliishi Palestina. Aliishi Palestina. Nabii Zakaria aliishi Palestina. Nimetaja hili swali kuonyesha kwamba ile nchi ni ya Waislamu na mitume wengi wameishi pale, lakini nimemtaja Zakaria sababu Zakaria nimemtaja moja kati ya vitu ambavyo alivyoomba kwa Mwenyezi Mungu pamoja na kuzaa na nini, ni kuwaombea watu wake kheri kama ambavyo alivyoomba Nabii Ibrahim. Lakini sasa imetokea kinyume, watu wamebadilisha nyoyo, mambo yamebadilika. Nabii Zakaria aliishi nchi gani? Aliishi Palestina. Swali la 10, neno pepo, yani aljanna, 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 kwenye Qur'ani Karim limetajwa mara ngapi? Kwenye Qur'ani Karim limetajwa mara ngapi? Jibu, limetajwa mara 70. Limetajwa mara 70. Sasa kama pepo imetajwa mara 70 tu, mbona sisi tunapenda kutaja taja sana? Hata kutaja taja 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 taja, kila simu utaje tu. Pepo yenyewe tunataka kuingia imetajwa mara 70 tu kwenye Qur'ani. Ni nyingi, lakini sio nyingi sana, sababu aya ziko nyingi kuliko pepo zilizotajwa. Kwa hiyo hayo ni maswali yetu 10 yaongeza ufahamu wako kupitia maswali na majibu. Tunaishiliza hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.